Mambo vipi traders, karibuni tena MPG Forex. Mimi ni mentor wako Jobson Edward. Nataka nikwambie kwamba siwezi kuacha biashara ya trading kutokana na manufaa ambayo nayapata kwenye trading. Trading ni aina ya biashara ambayo kwa upande fulani inazizidi biashara nyingine kwa upande wake. Kwa hiyo nataka nikwambie leo kwamba kuna manufaa ambayo mimi nayapata kwenye hii biashara, ndio maana siwezi kuacha biashara ya kutrade. Kwanza kabisa, mimi ni bosi wa biashara yangu. Mimi nakuwa bosi wa biashara yangu kwa maana kwamba hakuna mtu anayenipa order, hakuna mtu anayeniagiza kufanya kitu fulani au kunipa task fulani. Ni mimi mwenyewe, na kutokana na strategy zangu na mbinu zangu na capital yangu naamua kufanya chochote ninachotaka muda wowote ninaotaka, kwa sababu mimi ni boss wa biashara yangu. Lakini kitu cha pili ni kwamba navuna nilichopanda. Unaona, mimi kama trader nitapata faida kutokana na strategies ama mbinu ambazo mimi nazi apply kwenye trading zangu, ndo zitakazonifanya mimi nipate manufaa au nipate faida. Always kama trader navuna nilichopanda. Hayo ni manufaa ambayo mimi nayapata kwenye hii biashara. Hii biashara ni exceptional. Lakini kitu kingine ambacho mimi nakipata kwenye hii biashara ni kwamba muda wangu ni muda wangu. Hata sekunde ya muda wangu simpi mtu mwingine au siipi kampuni nyingine. Naifanya biashara mimi mwenyewe mahali popote pale. Kwa hiyo muda wangu ni muda wangu. Kitu kingine ni kwamba hii ni biashara ambayo haiwezi kuisha leo wala kesho. Foreign exchange ni mabadilishano ya pesa za kigeni, na wote tunakubaliana kwamba kila nchi ina pesa yake, na international business inavyofanyika lazima hizi pesa zinakuwa zinatembea katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo foreign exchange itaendelea kuwepo as long as kila nchi ina pesa yake na kila nchi inafanya biashara na nchi nyingine. Lakini kitu kingine ni kwamba hii biashara inanisaidia mimi kuweza kufanya maamuzi mengine nje ya trading. Kutokana na system na discipline ya trading, basi inanisaidia mimi kuapply discipline katika maisha ya kawaida. Hayo ni manufaa mengine ambayo nayapata pia kwenye hii biashara. Lakini pia kitu kingine, hii ni aina ya biashara ambayo haihitaji inventory yoyote, haihitaji raw materials, haihitaji kuajiri mtu, kuwa na employee. Wewe ni bosi wa biashara yako na wewe ndo utakayefanya biashara yako. Kwa hiyo wewe ni wewe peke yako na hauna mtu ambaye utamwajiri wala hauna chochote kile. Ni biashara ambayo 100% unaimiliki wewe na unaiendesha wewe mwenyewe na hauhitaji inventory yoyote. Lakini kitu kingine, mimi ndo manager wa biashara yangu, mimi ndo naye control biashara yangu. Naweza kutrade popote pale, niwe kwenye basi, niwe safarini, yani sehemu yoyote ile naweza nikafanya trading. Kwa hiyo hayo pia ni manufaa ambayo nayapata kwenye trading. Hata nikiwa kwenye pajama naweza nika place trade na mambo yakaenda.